Moja, tualike nenaji kwa siku ya leo. Praise and worship team.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba sote tusimame. Yes. Ah, tupige makofi tu. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono yako useme ni Bwana. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono yako useme ni Bwana. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Nataka nione watu wakichezea Mungu jamani, maana inagharimu mkono wa Mungu sote kwa hapa siku ya leo. Kama wewe ni mzima kwa Yesu, nataka kusikia shangwe na vigelegele. Shangwe, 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 shangwe. Wapi Yesu? Shangwe na vigelegele. Mahali ulipo, nataka utafute nafasi nzuri, maana tunaenda kuchezea Mungu wetu aliye hai jamani. Tafuta nafasi nzuri kabisa ukachezea Mungu wako. Kama ni kuruka, ruka kwa Yesu. Maana tumeambiwa mtumishi wa Mungu Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka. Nataka na wewe leo ucheze kwa Yesu jamani. Hebu tuone vipi? Hebu tuone tucheze tu kidogo kidogo kwa Yesu. Tukacheze sote kwa Yesu jamani. Cheza tu. Mungu wetu ni wa sifa, na unaambiwa katika sifa Mungu atatenda. Chezea Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Hiyo, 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 hiyo. Tukuza, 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 tukuza. Wapi shangwe na vigelegele? Nataka kusikia shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Chini kwa ajili ya neema yako Mfalme wa wafalme. Nashuka chini Mungu, ninakuomba msamaha kwa yale ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako siku ya leo mahali hapa. Na kwa namna hiyo naitisha Roho wako Mtakatifu akaweze kushuka katika hekalu lako takatifu. Usiufiche uso wako Mwenyezi Mungu mbali na mimi. Kwa rehema zako na fadhili zako ukatuangazie uso wako. Neema yako ipate kutujaza upya tena. Kibali chako kikapate mahali hapa. Wewe ndiye mwalimu wetu, tuongoze. Tunapopotea tuelekeze njia, Mfalme wa wafalme. Tunapopotea Mungu, tuelekeze njia ya Adonai. Usifiche uso wako kwa sababu sisi ni watoto wako. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia bali ni wewe tu, Mfalme wa wafalme. Tuko chini ya miguu yako, tunahitaji uongozi wako. Mtumishi wako amesimama, mtumie jinsi ulivyotumia Daudi. Mungu wa wafalme, maneno atakayonena mahali hapa, mjaze upya, Mfalme wa wafalme. Gusa kinywa chake ukamimine maneno yako ya moto, yakaweze kukomboa kila roho mahali hapa ndani. Tunahitaji ukombozi mpya Baba, tunahitaji kukombolewa ndani, tunahitaji kukombolewa, Mfalme wa wafalme. Asante kwa sababu umesikia dua yetu na kwamba utatenda kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen, amen, amen. Tumpe Yesu makofi mazuri ya sadaka, makofi mazuri. Mpe Kristo sadaka mazuri ya makofi. Asante Jehova. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Oh, niseme nini Bwana?
Unajua hii tu ni ya kusongeza karibu, kuifinya tu unasonga karibu.
Niseme nini Bwana?
Sawa, naielewa. Seme nini Bwana, bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Let's go to the Bible and open your Bibles, the book of Genesis chapter 18. I'll be reading in English from the NIV version. Genesis chapter 18, verse 14. Genesis, kitabu cha kwanza kabisa, Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 14. Just one verse. And the word of the Lord says, is anything too hard for the Lord? I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son. I repeat, Genesis chapter 18 verse 14 says, is anything too hard for the Lord? I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son. Sema amen. Sema amen. Kwa dakika ambazo Roho Bwana ataniongoza, nataka nilete neno la Bwana ambalo tumelisoma katika kitabu cha Genesis, in the book of Genesis. And I'm going to talk about, my sermon title says, The Power of Grace.
The power of grace. Can we say the power of grace?
Power of grace.